Kwa sababu serikali inajua tukiwa na fees ndogo kwenye mobile, hizi mobile transaction, lakini tukawacommand watu kununua bidhaa kupitia mobile, sisi tutakuwa tunakutana na VAT yetu automatically.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa ungeweza ndo mwanzo nakumbuka kusema kwamba ungeweza kutengeneza mechanism ya hizi mobile transaction zikawa so huge ili kueliminate cash transaction, kwa sababu uchumi wa cash unaweza una matundu mengi sana ya kukopa kodi, lakini uchumi wa kadi, kwa mfano ukienda supermarket ukanunua kitu kwa kadi, maana yake umetoa kwenye akaunti yako imeingia kwenye kampuni ambayo umenunua hicho kitu.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hiyo maana yake zile tax mbalimbali wangeweza kuzipata kwa hiyo means.
Ndio.
Sasa Uganda walifanya hicho alichofanya Mwigulu.
Mhm.
Walivyofanya hichi kitu wakakaa miezi 3, hali ikawa mbaya sana, wakaamua kwenda kubadilisha, warudi katika utaratibu waliokuwa nao mwanzo.
Mhm. Mhm.
Uganda imewachukua miaka 3 kufanya recovery.
Mm. Ya miezi 3.
Yani Uganda iliwachukua, walifanya hivi hivi kama waliofanya Tanzania hivi.
Mhm.
Walivyomaliza kufanya hivi kwa miezi 3, baada ya miezi 3 wakagundua hapana, kuna loss kubwa ya sisi, kwa sababu hawa Vodacom mapato yao yakishuka, kumbuka serikali na yenyewe inapoteza kodi mbalimbali.
Kodi za aina nyingi, nyingi tu.
Wafanyakazi wakipungua watapoteza pay as you earn, watapoteza NSSF, watapoteza sijui compensation fund. Yani unajiuliza hao watu wanasoma wapi uchumi? Mbona hata hao watu ambao ni street university, I mean, hao waliosoma street university hawa, haya mambo yanakuwa wazi kabisa.
Mhm.
Wani Wapemba walioko Kariakoo na Wakibosho na Warombo wangeweza kuwasaidia maarifa makubwa kabisa kwenye jambo hili.
Mhm. Mhm.
Sasa Uganda leo imewachukua miaka 3 kufanya recovery ya kile ambacho walikipopota.
Mhm.
Sasa niambie, miaka 3.
Mhm.
Sasa wao walikuwa wamekusudia kupata trilioni moja point ngapi? Point mbili.
Mhm.
Pesa ambayo wa Maria wamekusudia kuipata 1.2 trillion, hiyo pesa haijawahi kupatwa na subscribers wote kwenye transaction fees.
Ndio. Ndio.
Yaani pesa ambayo wao wanasema tunataka hii pesa kutoka kwenu, hiyo pesa wao hawajawahi, actually hawajawahi hata kuibudget.
Mhm.
Yaani hawajawahi hata kuibudget. Na wakaambiwa bwana, this thing is impossible.
I see.
Lakini wakasema hapana, sasa kuna shida kubwa mno, na sasa kuna shida ya mismanagement ya mambo ya uchumi, alafu kuna shida ya siasa.
Uelewa. Ndio. Mhm.
Huku wanahangaika kumpata Kamala Harris, wanahangaika kumpata Biden, na wameambiwa kabisa bwana, no, yeye nchi yenu inanuka nyie.
Mm, mm.
Nchi yenu inanuka nyie, na ndio sababu unaona hata unaona mapokezi yanavyoendelea Marekani, wanasema what is this?
Mhm, mhm.
Unaona kabisa kwamba wamehangaika na tunafahamu, yani Mama Mulamula hawezi kuhangaika States hapo, sisi tusijue, yani haiwezekani kabisa. Yani serikali ya Tanzania ilivyo sasa, hakuna kitu wanaweza wakakifanya kisijulikane.
Mhm. Kweli, kweli.
Hakuna. Imetoboka sana, ina matundu sana, ina matundu sana, na hakuna mtu anawachukia, yani hakuna mtu anaongea huku ama anafanya propaganda ama tunaongea kwenye spaces kuharibu nchi yetu.
Ndio. Mhm. Mm,
That is our country. Yani that is our country.
mm, mm.
Yani wazazi wetu wamezaliwa hapo, babu zetu wamezaliwa hapo, hapo ni nyumbani. We'll come back home.
Ndio.
Lakini tunachojaribu kuona hapa ni kwamba hii nchi inaharibika, inaharibiwa kwa kasi kubwa na spidi kubwa kupita kiasi. Yani kasi inayoharibu Tanzania baada ya Magufuli kuingia na sasa amepokea Mama Samia rais, unaona kabisa hii kasi ni kubwa kupindukia ya kuharibu nchi.
Mm, mm.
Sasa ndio hiyo wanakuja sasa na maneno, kuanzia sasa tunataka tudhibiti Twitter, tudhibiti mitandao ya kijamii.
Mhm.
Kwa watu kwenye nchi, statement kama hiyo, mabalozi pale wana watu wana translate kauli za viongozi wote.
Ndio.
Hakuna gazeti la Tanzania kwa siku linapita bila mabalozi kupea briefing kwamba yani kwenye hizo ofisi za mabalozi bila wao kujua kuna watu wameajiriwa kwa sababu ya uchambuzi wa habari za Tanzania.
Ni kweli.
Na hivi ndivyo kama CIA wana collect data, KGB wana collect data all over the world, wana collect data through their embassies.
Ndio.
Kwa wanafanya mambo hapo, alafu wanasema kwamba kuna watu wanatumiwa na mabeberu. Actually kama kuna watu wanatumiwa mabeberu ni management yao wenyewe ambavyo ina mismanage issues.
Nikuulize kitu.
Sasa wanasema leo hey,
Ngoja nikuongezee hapo issue hiyo hiyo.
Kwamba katika hiyo ya kusemea spaces actually kuna sentensi imesemekana kwamba wanakaa maelfu alafu wanafanya maazimio ambayo yanakuwa ni hatari kwa nchi. Kwa hiyo haya maazimio, kwa mfano tukisema kwamba tususie miamala, tutumie njia nyingine, inaonekana kwamba eti ni ndio kuhatarisha sasa taifa.
Tena Maria hapa anapata message kutoka Uganda.
Ehe.
Ananiambia, Mheshimiwa Lema, mimi niko Uganda.
Mhm.
Anaambia mimi niko Uganda, anasema mimi hapa actually Uganda foreign companies nyingi za mawasiliano zimefungwa, hakuna recovery. Niko kila siku nikisikiza mjadala yao, wanajaribu kujua nini kinapelekea kampuni nyingi kufunga na kupaki virago. Ehe, na kuna mtu hapa amenitumia hapa doing business Uganda, amenitumia na ni moja ndefu kama peji 5 hivi, amenitumia articles moja nafikiri kutoka Uganda. Nitashare na wewe baadaye kwenye hata kwenye nini.
Sawa sawa.
Sasa angalia sasa haya mambo yanayoenda sasa. Sasa ukiangalia alichokuwa nakisema Castle, ukaangalia hii politics management yao
Mm. Mhm.
wanavyofanya. Angalia leo, angalia wale working group ya UN kuhusu kesi ya mwenyekiti Mbowe.
Ndio,
Kutakuwa na hii itakuwa ni kesi ya pili baada ya kesi ya Tito Magoti.
ndio. No, actually ni ya tatu kwa sababu kuna ya Theo pia.
Hii inaiweka nchi
Sorry, kulikuwa na Tito na Theo alafu hii ndio ya tatu.
itakuwa ni kesi ya tatu.
Aibu.
Wao unajua wao sijui ni kukosa exposure, sielewi, kwa sababu kama PhD na degree wanazo, basi tatizo itakuwa ni exposure, kwa sababu kama ni vyeti wanavyo, tatizo itakuwa sasa hizi kesi hizi wanapoona kitu kimeandikwa kama kile kimekuwa discussed, wao wana take easy.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na ndio maana kama umenoti, Tanzania haiji miradi endelevu, inakuja miradi ya take and go.
Mhm.
Watu wanapokuja kwenye mining wanajua dhahabu unaweza ukachimba miaka 10 huko Mara huko kuna migodi imeshafungwa, Nzega huko kuna migodi imeshafungwa.
Ni kweli.
Wanakuja na plani na specific plani kama kwenye madini ya kuchimba madini yataisha, kwa sababu madini yataisha, wataondoka.
Ndio.
Sasa taarifa ya Tanzania kuwa ina ukandamizaji haithibitishwi na mijadala kwenye space, inathibitishwa na statement za viongozi, kwa sababu kwa mfano mlikuwa mnamdiscuss hapa huyu nani, huyu Gerson Msigwa anaongea anasema ana kuhusu Hamza,
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
anasema tumefungia Raia Mwema kwa sababu lilisema Hamza ni CCM.
Mhm.
Hivi kwa akili za kawaida kabisa yule Hamza alikuwa Chadema?
Mhm. Mhm.
Fatuma amesema vizuri, hata kama angekuwa sio CCM, na Fatuma ametoa koti nzuri sana.
Mm. Mm.
Amesema uhuru wa vyombo vya habari sio wingi wa magazeti na redio na television, ni quality na sheria na uhuru wa wale watu wanaweza wakaandika nini.
Ndio.
Tanzania hata kesi ya Mbowe mashahidi wanavyojicontradict mahakamani, magazeti ya Tanzania yanashindwa kuandika,
Ndio.
redio za Tanzania zinashindwa kuandika. Leo unaona pale wanaingia diplomat kwenye kesi ya Mbowe, eti polisi wanakaa pale na daftari kuangalia kuandika majina ya watu, unaenda wapi, we nani, we nani, kesi gani, wapi wapi.
Mhm.
Sasa hivi vitu